Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote.
Mama Simba.
Mama Dangote bwana hajakaa nyuma baada ya kumuona Diamond Platnumz ameenda nchini Kenya na kaenda kuonana na Nasibu Junior.
Mjukuu wake.
NJ bwana, mtoto wa Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Kwa hiyo Mama Dangote bwana hajabaki nyuma, ameweza kutoa moja kati ya caption nzito kweli kweli kwa Diamond pamoja na mtoto wake na Tanasha Donna Oketch. Lakini watu hapa naona wanalalamika bwana kwamba Mama Dangote nani Dylan ameenda nyumbani pale, lakini amemkaushia hata kumposti, hata kwenda kumsalimia, lakini huyu hapa hivi mtoto NJ babake leo ameenda tu kule, ameonana naye tu, amepostiwa video kama sita, ameposti video sita.
Kwamba lakini hajamposti. Hatujaona kitu chochote. Kashapostiwa. Hatari. Hatari sana.
Hapo ndo jue mama ana hasira.
Mahaba kama yote. Yani maanake unaweza kuona kusema huyu hapa ndo yani watu wenyewe unaona kusema hapa mama anampenda mtu fulani, mama naye anampenda mtu fulani, mtoto naye anampenda hivyo, yani wanapenda watoto wote, lakini kuna zaidi.
Video sita. Wewe unahisi kwa nini hawapatani na Dylan? Hadi kwenda kumsalimia
Hapana, yani ile inajulikana kwa sababu ya Diamond mwenyewe anajua kama mama huenda kwa sababu bado ana kinyongo na Hamisa.
na Hamisa.
Kwa hiyo hawe mama wa mtoto ya
Okay, mama wa mtoto. Kwa kumbe connection imeanzia kwa mama wa mtoto.
kwa mama mtoto. Kwa hiyo maana yake ndio maana nasema yani mimi siwezi, yani ndio kama vile nafanya unafiki. Yani kama sawa mimi yule ni mjukuu wangu natambua, kwa sababu mimi naamini kabisa yule ni mjukuu wao. Na yeye mwenyewe mama anajua kwamba huyu ni mjukuu wangu. Lakini kwa sababu na mama itakuwaje sasa naweza kuna nili penda na ua lake.
Lakini kwa vile sipatani na mama yake. Wanasema ukipenda boga,
Kwa hiyo maana yake itabidi kila kitu chukia, maana yake usiseme kama mimi sipendi maboga na maua yake siyapendi pia.
ukichukia boga, chukia na wala.
Kwa hiyo maana yake anabidi aishi kwenye misingi hiyo kwamba mimi bana Hamisa tupo wote hatupatani, kwa hiyo siwezi nikawa namfahamu yule mjukuu ni wangu, lakini siwezi nikaendelea kwa sababu alishanivunjia heshima hata hapo jana.
Namposti mtoto wake. Kwa maana yake Hamisa akiomba msamaha akajishusha kwa mama, maana yake wataanza kupostiwa mtoto.
Ya, anaweza mambo yakarudi fresh, lakini labda pia Hamisa kwani asifanye tu hivyo kwamba msamaha, au anasema kwamba sasa mama ananisaidia nini? Ni labda anafikiria kwamba hata kama nikienda kumwomba msamaha hakuna kitakachopungua, kitakachonisaidia, mimi nakula, mtoto anahudumiwa na babake.
Babake.
Yaani yeye kama anaamua chuki basi fresh, hamna tatizo.
Sasa hapa naona Mama Dangote bwana ameweza kuposti hapa video hizo sita za Tomkaka akiwa na Tomkaka mkubwa, Tomkaka mdogo akiwa na Tomkaka mkubwa, au Nasibu Junior akiwa na Diamond Platnumz, na kuandika kwamba Tomkaka sijui anajikuta nani hapo.
Okay.
Kwamba Tomkaka sijui anajikuta nani hapo. Sasa Tomkaka gani mamangu? Ni Tomkaka mkubwa au Tomkaka mdogo? Kwa sababu wote ni matomkaka.
Wanajikuta na basi atakuwa ni mdogo.
Sasa atakuwa ni mdogo au mkubwa?
Atakuwa ni mdogo.
Anasema Tomkaka sijui anajikuta nani hapo, lakini ukifanana na mwanao raha sana, yani ukiwa kama baba walai. Hapa anamaanisha Tomkaka mkubwa.
Inawezekana ni mkubwa.
Kwamba Tomkaka mkubwa sijui anajihisi nani hapo, kwamba Diamond sijui anajikuta nani hapo, anajikuta labda hata nani sijui nani, yani anaona mtoto wangu yani damu yangu inafanana naye.
Anafurahi sana. Kwa maana yake yani mbona
Anasema kwamba lakini ukifanana na mwanao raha sana ukiwa kama baba walai.
Ukiwa kama baba, ni kama anaweza kapiga akawa anapiga dongo.
Kwa nani?
Wanasema kwamba mimi na mtoto wa Mobetto hatujafanana.
Okay.
Kwa afu kwa ni raha sana kama utafanana na mtoto wako.
Alafu inachukiza sana endapo manake kinyume si ndio hivyo?
Usifanane baba ukiwa kama baba ya inachukiza sana ufanane na mtoto wako, na ni furaha sana, unajisikia amani kama unafanana na mtoto wako.
Ukiwa kama babu fanana na mtoto. Ila kweli hii sentence ukigeuza ni dongo bra.
Geuze ndonga kabisa ili kwa maana yake anasema kwamba
Kwamba ni raha sana, ni raha sana. Ukiwa kama baba kufanana na mwanao.
unaona hivyo
Alafu mtoto wa Hamisa afanane na Diamond. Kwa hiyo ni uchungu sana.
unajisikia vibaya sana, yani ndio ufanani. Kwa wale ambao sisi hatufanani na wazee wetu, kwa maana yake wazee wanajisikiaga vibaya.
Vibaya mno.
Mbona mimi ufana.
Mi kuna jamaa yangu alisema alikataliwa na babake.
Okay.
Alikataliwa na babake, anasema sisi familia yetu mimi ndo mweusi, mimi peke yangu ndo mweusi, wengine wote ni white white white.
Mweupe. Kwa maana yake mzee akasema uongo.
Mshua akamkataa. Akasema uongo.
Of course lazima uwe na kitu cha kujiuliza. Kama kuna watoto watano, alafu mtoto mmoja tu ndo mweusi, alafu nyote ni weupe. Ala, imekuwa kuaje? Kwa lazima kidogo uanze uwe na unaanza kuna nini hapa kweli? Kuna kipi kinachoendelea hapa katikati?
Kwa hiyo ni hatari sana.
Ni hatari sana kiukweli. Lakini wote sisi tunaamini hivyo, ni watoto.
Ni watoto kama umezaliwa kwenye familia fulani, tufanane na mama, ufanane na baba, wewe kubali tu ile ndo familia yako.
Hata mtoto wa Mobeto ni mtoto wa Mobeto. Hata Mobeto si Sijui anasema sifanani mtoto sijui.
Kabisa kabisa.
Nimeshasahau hata wimbo. Mimi sifanani sijui na mtoto wa Mobeto. Naimba sijui naongea. Comment za watu hapa ni nyingi sana baada ya mama Diamond kusema hivyo. Kwa sababu kwamba hivi kwa hivyo hakuna watu kwamba hakuna watu ambao hufanana na mama zao duniani. Lazima tuwe kwa baba. Mnachekesha sana. Nacheka kama mazuri.
Kwa sababu unajua alichokiongea Mama Dangote, watu wanatafasiri vibaya, wanatafasiri kwamba ni kwa Hamisa, kwamba yule mtoto si afanani na Diamond.
Kwa Hamisa,
Na Mama Dangote anasema kwamba ni raha sana endapo mtoto akafanana na baba. Sasa je, watoto wa kike akifanana na baba, afu baba sura yako ni hivyo? Kweli si mtoto anakaa tu mtumishi wa nyumbani.
So huyu hapa baada ya kusema kwamba hivi dunia nzima lazima watoto wafanane na baba. Aisema nachekesha sana. Huyu hapa sasa kwamba nimekuelewa na mimi ndio mtazamo wangu, kwamba nimekuelewa na mimi ndio mtazamo wangu huo nilikuwa najiuliza. Kwa sababu kwamba haya ni mawazo ya watu ambao hawajitambui, so don't mind them. Kwa sababu kwamba jamani, watoto hufanana hata na wajomba zao. Huyu mama wa Kiafrika da ni balaa sana. Anasema wajukuu zake watabaki kwa vita vya tatu, kwamba wajukuu zake watabaki kwa vita ya tatu ya dunia, sio kwa hii chuki aliyoipandikiza.
Watabaki kwenye vita
Kwa kwamba wajukuu zake watabaki kwenye vita ya tatu ya dunia, sio kwa hii chuki aliyoipandikiza. Kwa hiyo maana yake hapo watu kumbe wameelewa fumbo.
Wameshaelewa, mbona mapema sana. Yaani mimi mwenyewe tu niliposoma caption nikajua huyu anamlenga nani huyu, ila basi tu ngoja.
Kwa sababu kwamba huyu mama ana shida sana. Yaani Hamisa anamuumiza sana. Nina imani hadi kwa waganga wanamuendea, sio bure kabisa.
Kwa Hamisa anaenda kwa mganga.
Hamisa anaenda kwa mganga.
Na Mama Dangote. Jamani.
Kwa sababu kwamba jamani, acha tu. Yaani sijui wanajikutaga wa nani hawa. Kwa sababu kwamba yani umenena aisee. Kwa sababu kwamba unajua mtu ukiwa mnafiki wa tabia unaweza ongea chochote unachokiona. Ndio maana Mungu akasema hivi, ayatul munafiki hapa thalatha. Naweza nikaongea Kiarabu kumbe nikawa nimekosea. Anasema kwamba alama za mtu mnafiki ni tatu. Na hizo alama zote zipo katika nafsi yake.
Mambo ya dini hayo.
Mambo ya dini hayo. Kwa sababu kwamba sura ya baba labda mtoto awe wa kiume, ila akiwa wa kike hasara kabisa, unless baba awe handsome.
Of course hapo hiyo ni moto sana hiyo. Mtoto wa kike akifuata sura ya baba, alafu baba naye ndo akawa hivyo, sasa ni hatari.
Sasa kwamba huyu mama angekuwa mama yangu, sijui sasa hivi tungekuwa wapi. Huyo Diamond mbona hajafanana hata na Nyange, lakini analazimisha tu awe Nyange. Yaani huyu mama nina wasiwasi sana na elimu yake pamoja na hela.
Kwamba hela ni za uongo au?
Jamani bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.